Shirika la MTWANGONET lililopo mkoani Mtwara wameendelea kuimulika wilaya ya Nanyumbu iliyopo mkoani humo katika sekta ya elimu. Shirika hilo ambalo kwa sasa wanatekeleza mradi wao wa uwajibikaji kwa kushirikiana na shirika la Wajibu kutoka jijini Dar es Salaam, wamefika kwenye kijiji cha Lipupu, kata ya Maratani, kwa ajili ya kutambulisha mradi huo na kupata majina ya wajumbe ambao watahusika katika kuhamasisha elimu chini ya MTWANGONET. Mimi ni Karim Faida na hii ni Faida Online TV.
Kwa jina naitwa Fidea Rwanda, mratibu wa shirika la MTWANGONET Mtwara. Leo tumekuja kijiji cha Lipupu, kata ya Maratani, ikiwa kwa ajili ya kutekeleza moja ya kazi yetu kupitia mradi wetu wa uwajibikaji tunaotekeleza kwa kushirikiana na shirika la Wajibu. Tumekuja kufanya mkutano wa kijiji kwa ajili ya kupendekeza majina ya wajumbe ambao wataingia kwenye kamati ya ufuatiliaji ya mradi wa ufuatiliaji ambao tunautekeleza. Kwa hiyo kwenye mkutano huu wa leo tunashukuru tumefanya mkutano salama na tumepata wajumbe wawakilishi ambao watakuwa wanahusika moja kwa moja na mradi wetu kwenye kufanya ufuatiliaji, lakini pia kuhamasisha maendeleo ya elimu kwenye kijiji hiki.
Naitwa Greta George Edmund Mama, mkazi wa kijiji cha Lipupu, kata Maratani, wilaya ya Nanyumbu. Nimechaguliwa leo kuwa mjumbe wa PEPS. Ninawaahidi wananchi nitawaletea hoja nzuri na pili nitawakilisha kama mjumbe.
Naitwa Salum Saidi Mrafala, nakaa kijiji cha Lipupu, kata ya Maratani, wilaya ya Nanyumbu. Nimechaguliwa kuwa mjumbe. Ninahakikisha kabisa kuwa nitawakilisha wananchi wangu wa Lipupu.
Kwa jina naitwa Sadiki Saidi Muni, ni mjumbe wa halmashauri ya shule ya msingi Lipupu. Kwa ujio MTWANGONET utakuja kutupa fursa kubwa na faida kubwa ya wananchi wa Lipupu kwa ujio huo, kwa sababu hali ya elimu ilikuwa ni dhaifu sana. Kwa fursa hii tunafurahi sana, tunawapa hongera sana, waendelee kutusapoti kwa nguvu zaidi ili tufike mbali kimaendeleo.
Kwa majina naitwa Yasini Salum Saidi, ni mkazi wa kijiji cha Lipupu. Leo nadhani tumetembelewa na wageni kutoka MTWANGONET. Wamekuja kuangalia kuhusu majengo yetu ya shule ya msingi ya Lipupu. Kiukweli hali ni mbaya. Wamekuja mara ya kwanza wakaona hali ni mbaya, leo wakaona watutembelee kuja kuangalia yale, kuja kuongea na wanakijiji. Tunawashukuru sana kwa ujio wao kwa sababu tumeona kuna maendeleo fulani yanataka kuja. Sisi kama vijana tumejipanga kupambana kushirikiana nao kwa pamoja kuendeleza na majengo hayo.
Kwa jina naitwa ndugu George Lundawa, mwenyekiti wa serikali ya kijiji Lipupu kwenye kata ya Maratani, wilaya ya Nanyumbu. Nafikiri kulingana na mradi wa shule za msingi kwenye shule yangu ni shule ambayo tangu kuanzwa kwa mwaka 1975 tarehe 17, kwa mazingira ambayo nimeyakutia haiko vizuri. Hivyo mpaka nafikia leo uwepo wa ndugu zetu hawa wa MTWANGONET, nafikiria kwamba wamenikuta na madarasa mawili na ofisi moja ambayo nashirikiana na wananchi wangu katika kujitolea nguvu kazi na michango mbalimbali. Ujio wa MTWANGONET kwangu nafikiri itasaidia sana katika kuwaandaa wananchi wangu kwenye nguvu kazi, kwa sababu mwananchi sio wa aina moja. Mwingine anaweza kufikiria akisikia pale imeingia hela ya serikali karibu milioni 4 akafikiria kwamba kila kitu kitahusika kulipa yeye. Kwa hiyo itashiriki katika kuhamasisha kwenye nguvu kazi kwa uzito, pamoja na shughuli nyingine mbalimbali za kujitolea.
Kutoka kwenye kijiji cha Lipupu, kata ya Maratani, wilaya ya Nanyumbu mkoani Mtwara, nimefikia tamati. Tunaamini kukiwa na ushirikiano wa dhati kati ya wanakijiji, shirika la MTWANGONET, shirika la Wajibu pamoja na serikali, itasaidia kuinua kiwango cha elimu katika kijiji hicho pamoja na vijiji vingine. Mimi naitwa Karim Faida na hii ni Faida Online TV. Nikukumbusha kusubscribe YouTube channel yetu ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu. Asante na kwaheri.